Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tukiendelea na darsa hii ya tauhid baada ya likizo fupi, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia uhai na uzima na kukutana tena. Tutaondokea katika kitabu Maana Taghut, Maana Taghut, kitabu cha Sheikh Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Qala Sheikh Al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, Allah mrehemu, anasema: i'lam rahimakallahu ta'ala anna awwala ma farada Allahu ala ibn Adama al-kufru bit-taghut wal-iman billah. Anasema rahimahullahu ta'ala, i'lam, tambua, rahimakallahu ta'ala, Allah akurehemu, anna awwala ma farada Allahu ala ibn Adam, kuwa hakika jambo la mwanzo ambalo amefaradhisha Allah juu ya mwanadamu, ambalo ameliwajibisha jambo hilo la mwanzo kabisa, al-kufru bitaghut, ni kumkufuru taghut na kumkataa taghut, wal-imanu billahi, na kumwamini Allah azza wa jalla, hali ya kuwa ametukuka. Na hapa Sheikh anaashiria kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, la ikraha fi ddin qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy faman yakfur bit-taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu samii'un alim. Anaashiria hii kwa jambo la mwanzo kabisa ni kumkufuru taghut, na hii ndio maana la ilaha illa Allah, kwa sababu la ilaha illa Allah ina nguzo mbili, an-nafi wal-ithbat, kukanusha na kuthibitisha. Kwa la kwanza kabisa ni mtu kukufuru taghut, kumkanusha taghut. Ndio maana ndio hiyo la ilaha illa Allah, ndio kumwamini Allah. Kwa la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy faman yakfur bit-taghut, hii ndio an-nafi, kukanusha, ambao la ilaha, wa yu'min billahi, hiyo ndio illa Allah, al-ithbat, kuthibitisha. Na lengo la mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya tauhid, kuja kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waje kunipekesha, kuniabudu. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka. Naendelea Sheikh rahimahullah ta'ala, dalili ya jambo hilo kauli yake Allah aliposema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Anasema kuwa dalili ni kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka pale aliposema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin, kwa hakika tulipeleka. Ba'athna maana yake arsalna, tulitumiliza, fi kulli ummatin, katika kila umma, qaum, rasulan, mjumbe. Mjumbe huyo Ambayo ilikuwa tukipeleka katika kila umma ilikuwa ikilingania ani'budu llaha wajtanibu taghut, wamwabudu Allah na wajiepushane na taghut. Na taghut ina maana pana kama atakavyoelezea huko mbele, ni kile ambaye mwenye kuabudiwa kinyume cha Allah kilichovuka mpaka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya ni dalili tosha ya kuwa mitume alayhimussalam ilikuwa akipelekwa kwa ajili ya kulingania tauhid. Mitume yote imekuja kulingania tauhid. Kwa ndio ile ile aya tuliyosoma, faman yakfuru bitaghut wa yu'min billah, na yeyote atakayekufuru taghut na akamwamini Allah. Na haikutosheka Allah kwa hawa mitume ilikuwa akilingania tauhid, an ya'budu Allah, hii ni tauhid. Lakini pia akasema wajtanibu taghut, na kujiepusha taghut. Kwa sababu gani? Lianna ibadata Allah, kwa sababu hakika ibada ya Allah la tasihu illa ma'a ijtinabi taghut, ibada ya Allah haitosihi isipokuwa kujiepushana na taghut. Yeyote atakayemwabudu Allah usiku na mchana, lakini ikawa pengine anaenda katika mizimu, anaabudu mambo mengine, mapango, aenda katika makaburi, yastaghithu bil amwat wa yad'u al amwat, anataka uokozi kwa makaburi, wafu, na anaomba maiti, basi itakuwa bado hajakufuru taghut. Haitoshi ikawa anasali lakini bado anaenda katika makaburi, hii itakuwa bado hajakufuru taghut. Kwa hiyo Allah akasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, maana yake hii jami'u rusul ala hadha, mitume wote ilikuwa ikilingania tauhid. Hadha am li jami'i rusul, manabii wote wote, annahum ja'u bil amri biibadati llah, wote walikuja kuamrisha kuabudu Allah na kujiepusha na taghut. Kwa hakuna budi, lazima hayo mambo mawili, kumkufuru taghut na kumwamini Allah. Na hii ndio maana la ilaha illa Allah, ay an ya'budu Allah, hadha maana al-ithbat, wa muabudu Allah, hii ndio kuthibitisha. Wajtanibu taghut huwa maana an-nafi fi la ilaha illa Allah, na hii ndio maana ya kukanusha katika la ilaha illa Allah. Akaendelea rahimahullahu ta'ala akasema, fa amma sifatul kufri bitaghut, ama sifa ya kumkufuru taghut, sifa yake fahuwa nayo an ta'taqida butlana ibadati ghairi llah, ni mtu kuitakidi ubatili wa kuabudiwa asiyekuwa Allah. Fahuwa sifa ya kumkufuru taghut na kumkanusha taghut ni an ta'taqida, ni mtu kuitakidi butlana ibadati ghairi llah, ubatili wa ibada kuabudiwa asiyekuwa Allah. Watatrukaha, na mtu atakiwa aziache au aache hayo mambo hayo yote yenye kuabudiwa kinyume cha Allah, taghuti na mengineyo. Kadhalika watubghidaha, azichukie ibada hizo zisizokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukaffira ahlaha, kadhalika awakufurishe wale watu wake wa ibada hizo wenye kuabudu kinyume cha Allah. Watuadiyahum, kadhalika awapige vita, asiwapende. Hii ndio maana kumkufuru taghut. Maana yake ni kuitakidi ubatili wa ibada zisizokuwa Allah na kuachana na taghut na kuchukia, kadhalika na kukufurisha na kuwakataa watu wake na kuwapiga vita watu wake. Kwa hiyo hiyo ndio sifa ya kumkufuru taghut. Wa amma maana al-iman billah, ama maana ya kumwamini Allah, fahuwa nayo an ta'taqida, ni kuitakidi anna Allah, kuwa hakika ya Allah huwa al-ilahu al-ma'budu, kuwa hakika ya Allah yeye ndio al-ilah, ndio Mungu, al-ma'budu, mwenye kuabudiwa, wahdahu, peke yake, duna ma siwahu, kinyume asiyekuwa yeye. Wa amma maana al-iman billah, ama maana ya iman billah, kwa sababu tafsiri hiyo kukufuru taghut, kadhalika kumwamini Allah, Maana yake al-kufru bitaghut, kashatuambia sifa yake. Sasa al-iman billahi ni ipi? Nayo ni kuitakidi anna Allah, kwa hakika Allah huwa al-ilahu al-ma'bud, yeye ndio Mungu mwenye kuabudiwa. Jazakallahu khairan. Wahdahu, peke yake, la sharika lahu, wahdahu duna ma siwahu, peke yake, hali ya kuwa Allah yuko peke yake, ni mpweke, duna ma siwahu, hali ya kuwa Allah hana mweza, yuko peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio maana ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika anasema rahimahullahu ta'ala, wa tukhlisa jami'a anwa'i al-ibadati kulliha lillah, wa tukhlisa, na kuitakasa jamia anwa'i al-ibadati kulliha lillah, aina zote, sampuli zote za ibada, kulliha, zote, lillahi, mtu atakiwa afanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umefahamu? Kadhalika akasema watamfiaha, na akanushe, an kulli ma'budin siwahu, akanushe na apinge kila anayeabudiwa asiyekuwa Allah. Watamfiaha, akanushe na apinge, an kulli ma'budin, kila mwenye kuabudiwa, siwahu, asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio maana ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea, watuhibba ahla al-ikhlas, kadhalika atakiwa apende watu wa ikhlas, watu wa tauhid, asiwapende makufar. Watuwaliyahum, kadhalika awapende na waunge, kwa sababu ina maana moja. Watuwaliyahum, awaunge na wapende. Watubghidha ahla shirki, kadhalika awachukie watu wa ushirikina. Watuadiyahum, na wapige vita, kwa sababu dini ya Allah ni al-ikhlas. Ala lillahi ad-dinul khalis, tambueni hakika Allah yeye ndiyo mwenye dini yenye kutakasiwa. Kwa ibada zote zitakiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kwa zote zitakiwa afanywe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi millatu Ibrahima, anasema na hii ndio mila ya Ibrahim alayhi salam, allati, mila ambayo safiha nafsahu man raghiba anha, ataitia katika upumbavu. Safiha maana yake ataitia kwenye upumbavu, maana yake yule mtu atakuwa safihi, atakuwa mwehu, mwenda wazimu, atakaiacha mila hii ya Nabiullahi Ibrahim. Kwa hiyo safiha nafsahu, ataitia kwenye upumbavu nafsi yake, man raghiba anha, yoyote atakaichukia mila hii, kwa sababu neno hili, kalima hii raghiba, ikija raghiba an maana yake ni kuchukia, ikija raghiba fihi maana yake ni kupenda. Umefahamu? Kwa hiyo hiyo ndio mila ya Nabiullahi Ibrahim. Kisha akasema wa hadhihi hiya al-uswatu allati akhbara Allah biha fi qawli, na hii mila hii ya Ibrahim alayhi salam, hiya al-uswatu, ndiyo riwaza njema au ndio kigezo chema, allati ambayo, kwa sababu uswa maana yake ni qudwa, kigezo, ndio al-uswa, ndio kigezo ambacho akhbara Allah biha, amekielezea Allah subhanahu wa ta'ala kigezo hicho, fi qawlihi, katika kauli yake aliposema qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ahu. Qad kanat lakum, kwa hakika muna nyinyi uswatun hasanatun, riwaza njema, kigezo chema cha kuiga, fi Ibrahima, kwa Nabiullah Ibrahim, walladhina ma'ahu, na wale ambao walikuwa pamoja naye Ibrahim alayhi salam. Idh qalu liqaumihim, pindi waliposema kuambia jamaa zao, inna buraa'u minkum, hakika yetu sisi tuko mbali na nyinyi. Maana yake tabarraa, Nabiullah Ibrahim alijiweka mbali kama ilivyokuja katika aya nyingine, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarraa minhu inna Ibrahima laawahun halim. Kwa hiyo tunajiweka mbali na nyinyi, Wa mimma ta'budun, si kujiweka mbali na nyinyi tu, kujiweka kando, kwa sababu lazima ufanye albara, kukaa kando na washirikina. Kadhalika wa mimma ta'budun, na vile vyote ambavyo mnaviabudu min duni llahi, kinyume cha Allah. Kafarna bikum, kwa hakika tumewakufuru nyinyi, tumewakataa nyinyi. Wabada bainana wa bainakum, na imedhihiri. Wabada maana yake idhahara, imedhihiri bainana wa bainakum, baina yetu sisi na baina yenu, aladawatu walbaghdha, uadui na chuki, abadan, milele. Lazima uwachukie tena milele mpaka watakapoacha ushirikina wao wakarudi katika tauhid. Hata tutafanya hivyo mpaka tu'minu billahi wahdahu, mutakapomwamini Allah peke yake hali ya kuwa hana mshirika, basi hapo tutawapenda na